Kristo anasema yeye ni mchungaji mwema. Anajitambulisha kwetu kama mchungaji na sisi kama kondoo. Lakini anasema kondoo wake wanaisikia sauti, na sio kuisikia sauti, wana mpaka harufu. Manake wanyama kwa harufu inatambulisha. Sisi kama kondoo na Yesu ndiyo mchungaji, tunaisikia kweli sauti ya Kristo? Ndiyo, kila mara Yesu anaongea na sisi kupitia maandiko matakatifu, lakini Yesu huyo huyo kupitia masakramenti anatupa nguvu. Lakini ndani mwetu tumeumbwa na kitu kinachoitwa dhamiri. Niseme tumeumbwa nacho au tujue tu dhamiri, conscience, sauti ile ya ndani inayotuongoza tutende mema na kuacha kutenda mabaya. Je, mimi naisikia ile sauti ya wema ambao ndio hiyo Kristo anayezungumzia kwamba kondoo wangu wanijua mimi hata kwa sauti? Maana yake nini? Nasema tupite hivi, kondoo wanasikia sauti hiyo. Tunaisikia kupitia neno la Mungu kama mwongozo kwetu, naifuata. Tumwombe Mwenyezi Mungu basi atujalie kumfuata huyu Yesu kiaminifu kutoka ndani kabisa ya mioyo yetu, maana dhamiri yetu ile tuongoze mara zote katika wema, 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 wema. Lakini kwa namna nyingine tuwaombee wachungaji wetu, mapadri wetu, maaskofu wetu ambao pia wanatuongoza kutuchunga sisi kiroho, wawe mfano mwema, wamwakisi Kristo.